Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwezi huu tarehe 4 tumeipata album mpya, collaboration album kati ya 21 Savage pamoja na Drake. Album inaitwa Her Loss na ni album ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa. Ilikuwa projected ya kuwa ndani ya wiki ya kwanza ingeuza maybe units 350,000, lakini ikavunja rekodi hiyo na kufikisha zaidi ya units 400,000, na sio hivyo, mpaka sasa tayari imekwisha kushika nafasi ya kwanza kwenye chati mpya ya album bora 200 kwa nchini Marekani, yani Billboard 200 inashika nafasi ya kwanza Her Loss album. Na sio hivyo tu, upande wa Billboard Hot 100 kwa wiki hii Her Loss imeingiza tracks nyingi na zingine zikishika nafasi 10 za juu kwa kufanya kwake vizuri, na hii hapa kama ambavyo unaona ni nafasi 10 za juu on Billboard Hot 100 kwa wiki hii, na nafasi 10 ni single Unholy ambayo ni ya Sam Smith pamoja na Kim Petras. Back Outside Boys ya Drake imeshika nafasi ya 9. Drake pamoja na 21 Savage kupitia album ya Her Loss imeshika nafasi ya 8 na single inaitwa Circo Loco. Drake pamoja na 21 Savage kupitia Privilege Rappers wapo hapo nafasi ya 7. Millions, Drake pamoja na 21 Savage wakiwa wamemshirikisha Travis Scott wameshika nafasi ya 6. Drake pamoja na 21 Savage kupitia Spin By You wameshika nafasi ya 5. On BS track hii imeshika nafasi ya 4 ni Drake pamoja na 21 Savage. Nafasi ya 3 ni single inaitwa Major Distribution ya Drake pamoja na 21 Savage. Nafasi ya pili ni Red Flex, Drake pamoja na 21 Savage, na nafasi ya kwanza ni Unhero single ya Taylor Swift, na hii ni wiki yake ya tatu ikiwa imeshika nafasi ya kwanza. Lakini kwenye hizi tracks 10, nafasi 10 za juu ni tracks 8 ambazo zinatoka kwenye album ya Her Loss, collaboration album kati ya Drake pamoja na 21 Savage, licha kuwa ni tracks mbili pekee ambazo ni wasanii tofauti, yani Unholy ambayo imeshika nafasi ya 10, lakini na Unhero single ya Taylor Swift ambayo imeshika nafasi ya kwanza. Lakini nafasi zote ni nafasi ya 9 mpaka ya pili ni Drake pamoja na 21 Savage. Sasa wawili hawa Drake pamoja na 21 Savage wameshindwa kuivunja rekodi ya Taylor Swift ambaye baada ya kuachia albamu yake ya Midnight ndani ya wiki ya kwanza tu ilifanya makubwa sana, kama ambavyo unaona kwenye hii post ya Billboard Charts ambapo ilidominate nafasi 10 za juu on Billboard Hot 100 kwa kuingiza tracks zote 10 kupitia albamu hiyo kushika nafasi ya 10 mpaka ya kwanza kama ambavyo unaona hapa. Lakini imekuwa tofauti sana kwa Drake pamoja na 21 Savage na Taylor Swift kuendelea kushikilia rekodi hiyo kama msanii pekee duniani kuweka historia ya kudominate kwenye chati hii kwenye nafasi 10 za juu. Na baada sasa ya hii chart kutolewa na Billboard wenyewe kupitia kwenye Insta story ya Champagne Papi ama Drake akaishia, lakini kama sehemu ya kuona wivu, yani kwa nini hajaweka hiyo rekodi pamoja na 21 Savage kwa kudominate nafasi zote 10, akaamua nafasi ya kwanza Unhero kama ambavyo unaona hapa kuiziba kwa emoji, yani kama nafasi ya kwanza akawa ameiondosha na kuzibakiza nafasi 9, huku tracks 8 pekee kupitia albamu yake pamoja na 21 Savage, kazi hizo zikionekana hapo. Lakini Unhero single ambayo ndo ina dominate kwa mara ya tatu mfululizo kwenye wiki ya tatu kwenye chati hii ikiwa ni Taylor Swift, akawa kama ameiondosha hivi, na hizi ni emoji za kucheka, zingine kama amefumba macho, lakini hapo uone jina la Taylor Swift wala track number 1. Na baada ya kushare hii screenshot kutokea kwa Billboard Charts hapo kama mtag 21 Savage na kumpa hongera kwa hatua hii kubwa. So licha ya ukali wa Drake pamoja na 21 Savage, lakini wameshindwa kuivunja ama kuifikia rekodi ya Taylor Swift kupitia chati hii. Hii hapa ni SNS Management.